Unatembea kama mgonjwa. Hapa kuna daktari kweli? Daktari anafaa kutembea hivyo?
Natembea haraka haraka.
Tutembee haraka haraka tufike nyumbani tujue tunafanyaje. Amekufukuza saa ngapi wa mwalimu?
Pale asubuhi afu nkaenda akaniambia nirudi nyumbani.
Wajua huyu headmaster wenu ananitafuta maneno, lakini maana mimi anonidai ni shilingi 200 tu, shilingi 200 ya vitabu ndo akufukuze wewe. Hajui kusoma kwa kimaskini yule headmaster wenu. Kuna maneno ananitafuta yule. Na kesho asubuhi twende nyumbani ukapumzike. Kesho asubuhi mguu wako mguu wangu mpaka uko shuleni nikajue kwa nini anakufukuza wewe. Eh, nini? Aya nini? Kesho asubuhi tunatoka mimi na wewe, mguu wako mguu wangu, nataka nikajue kwa nini anakufukuza shuleni wakati mimi wiki iliyopita nilimpa pesa shilingi 200 ndo za kukufukuza shuleni. Huko shuleni ni wewe unaidaiwa peke yako, ina maana wengine pia nawafukuza. Twende nyumbani huko, twende nyumbani. Kesho ataenda kunitambua huyo huko, atajua kama mimi pia akili zangu si timamu. Shilingi 200 anakufukuza shuleni. Hiyo shule ina maana watu walio na madeni hawasomi. Baba yake mwenyewe amemsomesha na shida kama nini yule. Leo anajifanya jui shida na kufukuza kwa sababu ya shilingi 200. Kesho asubuhi nitaenda kujua mbivu na mbichi. Twende zetu nyumbani huko, twende nyumbani. Nini sasa? Twende nyumbani huku, kesho tutaenda kujua.
Sau kaka, sijui tu ana shida gani. Hayo atakwenda huko shule akijua kuwa alikuwa sifiki, si nitakatwa mapanga mimi. Fanyeje mimi Zuu? Tana maka. Yeah. Fanye nini? Sijui nikaongee na mwalimu kabla kaka hajaenda. Ah. Sijui niende kwa Banda nikamwelezee. Ah, jamani.
Ah, niambie babe. Mbona uko hivyo?
Sio kaka uko nyumbani.
Kakako ana shida gani kakako?
Ati kesho nataka arauke na mimi aende shule.
Kakako ashaanza tabia ambazo sizipendi sasa. Mimi na yeye tutagombana sasa. Na wewe wamruhusu vipi aende zake skuli?
Sasa nataka mimi mfanyeje?
Kwa hiyo hauna mbinu yoyote ya kumfanyisha mpaka asiende kule skuli?
Ndio maana ninakufuata wewe unishauri.
Sawa basi, usikasirike. Hebu njoo. Kitu ambacho nataka ufanye mpenzi wangu, wewe toroka.
Nitoroke nenda?
Uende zako kwa shangazi yako.
Wewe una wazimu. Alafu nikienda kule kwa shangazi, unajua shangazi venye ni mgumu na kutoka.
Ah.
Ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, nitakuwa nikikuona vipi? Na mwenyewe siwezi kukaa bila kukuona. Nitakuonaje mimi?
Ah, wewe maneno gani sasa ambayo anasema? Ah, sasa anakuwa tukufanyeje?
Mimi nje huko niishi na yeye.
Uishi na mimi? Uishi na mimi? Wewe mjua kakako vizuri wewe. Kakako amalizi siku bila kufika pale pangu. Haya, umfika pale, mfika pale pangu. Ha?
Sasa mimi mfanyeje?
Ufanyeje vipi na kitu kimoja hicho ni kitu ambacho tunataka kufanyika ni hicho. Uende zako kakae kwa shangazi yako. Haya, wanaambia nataka uje uishi na mimi. Ndipo hebu nielewe mpenzi wangu basi.
Nataka nije nikae wewe.
Ukae na mimi? Sasa wewe jidaishe uelewi, uje pale.
Banda usinifanyie hivyo.
Mimi naondoka mimi. Ah ah, hebu achana na mimi.
Sasa Banda, wewe ndo unitaka yote afu sai waniruka.
Wewe mjua kakako vizuri wewe. Sasa mimi nataka yote vipi na mimi nakuwa
Tuishi wote.
Zuu. Zuu.
Kwani mimi si yako kama kwa hutaki mimi nije huko kwako, si ungeniambia basi mwenyewe akae nikienda zangu shule. Sasa eti matatizo yafika ndo ajifanya huko wanikataa. Mimi sitaki.
Zuu, hebu Hebu tuachana na mimi. Ah, ah, Zuu. Ah, ah, Zuu, usilete story hizo bana. Wewe mjua kakako vizuri wewe. Wewe mjua kakako vizuri wewe. Ah.
Sawa, Banda.
Nataka nilete lawama tu na ndugu yake. Huyu mtoto wa kike si mzima huyu. Ha? Kwa hiyo hamjui ndugu yake vile ambavyo alivyo. Hamjui ambaye atakaje kuja kuishi hapa ndani ya nyumba. Ha? Sipendi mchezo kabisa. Alafu mtu anakuambia eti mimi namwambia nenda zako kwa shangazi yako, nenda zako kwa shangazi yako. Mimi nataka kuja kuishi hapa hapa. Kakake vile alivyolifanya, ashenipiga paka na marisau. Binadamu yule. Hana binadamu. Yeye ni paonyo tena panga kinaoteshea hivi. Mtu nkimjua anayemsumbua yule dadangu naja nimkate kate mapanga. Siwezi ishi hapa. Siwezi ishi. Hata kwa kulima heri nikachana nako nikapaondoka hapa. Akija hapa ndani ya nyumba mimi sipo. Usiniletee mchezo. Yeye afikiria ni kitu rahisi tu kakake vile alivyo. He. Nataka mimi mfanywe vipi mimi kakake mimi? Nataka mfanywe nini? Sasa mimi naondoka, akija hapati mtu hapa. Sasa kwa mama mdogo kule nikatulia. Na nikaishi kule kule kabisa.
Waenda?
Kwani waenda wapi wewe? Ha? Waenda wapi?